Mr. Speaker, Yeah, no problem.
Sawa, 2 minutes of your time.
Mr. Speaker, nimesikia hapa mada kwamba ati kwa nini my party leader amepeleka mkutano pale State House. The entire State House ikakuwa ni color yellow. I want to remind our competitors kwamba sisi kama chama cha UDA tunajipanga. Na kando na kujipanga, State House is a public entity. Kila Mkenya ako na uhuru wa kwenda State House na aketi. And I want to ask hao watu ambao wanakejeli kwa nini Ruto anapeleka watu wa UDA State House. Nataka kuwauliza kama hiyo State House ya watu ambao walienda wa UDA si wa Kenya, si ni wa Kenya walienda? Kama ni Mkenya mwenye ako ndani ya UDA mwenye alienda State House ni Mkenya. That's number one. Number two, mtu yeyote ambaye anataka kwenda State House ako na uhuru wa kwenda. Kuna watu wengi ambao wanaalikwa pale State House na William Samoei Ruto na wanaongea, wanapanga mambo ya kuendeleza nchi mbele. Kwa hivyo hiyo propaganda mmekaza kutuambia hapa kwamba watu wa UDA ndio wanapelekwa pale State House, ni kwa nini wanapelekwa State House? Ni ya Mkenya ambaye ni William Samoei Ruto ambaye amechaguliwa na chama cha UDA. Wewe mungesupport mtu wenu aende pale, muitwe pale, mkae pale na chama yenu. Sisi tukikaa pale William Samoei Ruto chini ya UDA, don't bring for us propaganda. Can you stop it? Kwa sababu sisi tulijitolea 2022 tukapigia William Samoei Ruto, tukampeleka State House na akatuahidi kwamba State House atatembea kama nyumbani kwa mtu mwingine. Tumetembea Karen kwa nyumba ya Deputy President, tukatembea pale, mkaanza kutuambia kwamba tunaenda Karen. Karen tukatembea kule, tukatembea kama nyumbani kwetu, tukapiga William Samoei Ruto. Ruto anarudi kama the second president of the Republic of Kenya, upende usipende. We don't bargain on that one. William Samoei Ruto tunasema kwamba we are looking for the vote for William Samoei Ruto. Kama leo hii wale ambao walikuwa competitors wetu leo hii wanasema kwamba wanaunga William Samoei Ruto kwa sababu wanaona agenda William Samoei Ruto ako nazo kwa wananchi wa Kenya. William Samoei Ruto ameendeleza gurudumu la nchi ya Kenya mbele. William Samoei Ruto ako na agenda nzuri kwa Wakenya na more so the young people of this country. Tuseme rais mgani ambaye amepatia vijana wa Kenya pesa ya kuanzishia biashara tangu tupate uhuru? William Samoei Ruto is the only president ambaye amejali vijana wa Jamhuri ya Kenya. And that's the reason why the young people of this country, they have decided 2027 they are going to vote William Samoei Ruto and not the propaganda people who are bringing wrong ideas to the young people of this country. Kwa hivyo natuambia vijana wa nchi, wale wapinzani wetu hawana ajenda yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Wamekuwa kwa serikali, wakuja watuambie kwa platform ni kitu gani walifanyia Wakenya, ni miradi gani walifanyia Wakenya, ni vijana wangapi waliajiri Kenya, ni walimu wangapi waliajiri, ni kitu gani na barabara ngapi walijengea Wakenya. Wasikuja kudanganya Wakenya kwamba ati William Samoei Ruto ako anafanyia Wakenya. We want to tell the people of Kenya kwamba William Samoei Ruto come 2027 tunamalizana mapema. Mambo ya ODM wajipange na mambo yao. Sisi mambo ya ODM hatujui, hiyo ni vita yao, wang'ang'ane nayo. If they want to work with us, tunawakaribisha. If they don't want to work with us, they can decide. 2022 we won without them. So hawezi kutushtua. President ni mmoja, deputy president ni mmoja, tunajipanga 2032. Hakuna story nyingine hapo. Kama mnataka kitu kugawia, hakuna mambo ya president, hakuna mambo ya deputy. Forget about that one. That position is filled up, iko na wenyewe. Kwa hivyo wewe fikirieni kitu kingine, we can give you. No president, no deputy president. We are talking as a party of UDA ambao tulianzisha. Nobody can stop us on that one, Mr. Speaker.